Kama wewe ndo unaendelea chakula huku umevaa nguo yangu. Ah, akia nani? Utaanguka.
Bwana baba, acha pole pole.
Sasa ugeukie huku kwenye.
Ah ah, sitaki.
Sasa hivi ndio umeonyesha kabisa unavaje shati yangu alafu unaendelea chakula.
Toa basi, nachoka.
Ah, kwa nini umevaa shati yangu unaendelea chakula Malolo? Wewe nguo zako zimeisha. Mnamwona huyo? Shati langu kalifanya dela. Kalifanya dela.
Toka bwana.
Geukia sasa huko watu wakuone hivyo.
Ah,
Nataka nakuangalia hivyo slim, slim fit.
sitaki.
Kidogo tu. Kwa Malolo mama kuwa fundi.
Ndani.
Fundi kujenga nyumba tofali si. Lakini sasa fundi gani mweupe?
Kwani hizo kwani kuna ubaya?
Unashikaje simenti bana, mtoto mzuri, mtoto mlito, unashikaje simenti bana. Si. Kwa hiyo ndo mama, mbona lips zako nyekundu? Sikukutana na wewe hivyo.
Mtana mimi nikoje?
Lips kama unakunya konyagi hivi.
Ya usiku nimekuja kwa Peter Msechu, simu ya mke wake ilikuwa inasumbua, akasema haiwezekani mke wangu atumie simu mbovu. 15 Pro Max nimekuja kumfanyia surprise. Mimi ndio kumfanyia Peter Msechu. The Apple Center. The Apple Center TV. Msechu msamehe.
Nisamehe. Kwanza shida imekuwa ni nini jamani simu yangu?
Msamehe. Imepiga shoti.
Yaani unajua ilijizima tu, yaani eti niko naitumia kama hivi, nikamaliza nikaiweka hivi. Sio kwenye chaji hivi. Baadaye nasema ngoja nichukue sijui nipitie message nini. Nafanya hivi haifanyi chochote. Nafanya hivi na ilikuwa ina chaji.
Fundi anasema imepiga shoti.
Sasa sijui ndo labda nilivyo.
Ila mume wako akasema huwezi kutumia simu. Huwezi kutumia simu mbovu. Kwa hiyo amekununulia 15 Pro Max ya Marekani.
Ila bawe.
Mimi nilikwambia Malolo niweze. Simu ya Mama Lolo ilikuwa ni mbovu, imepasuka, nikapeleka kwa fundi da Brenda. Nikamwambia Brenda hakuna kutengeneza hiyo simu, leta mpya.
Imepona.
Hajapona.
Hatuzungumzii simu ya zamani sisi.
Asante.
Huyo ndo anaitwa Brenda. Amefanya Blandina, anaitwa Blandina, yuko Kariakoo. Waambie namba yako. Huyu anauzaga simu za miaka yote. Taja namba.
Jamani, karibu Apple Center. Namba yangu ni 0673041444.
Basi, imeisha mzigo hapo.
Karibuni jamani.
Mama sasa ufungue watu waone. Fungua kabisa tu unbox chapu. Fungua tu unbox chapu.
Hapa nafunguaje?
Wewe vuta Malolo hiyo kama sio issue.
Nisha panic.
Simu inaharibika unatengeneza, haitengenezwi simu.
Tunanunua simu mpya.
Ikiharibika simu inakuja mpya. Mama Lolo tukatie nani Blandina msaidie. Msaidie. Wewe kashachanganyikiwa, wewe amesha data kufungua hawezi.
Imekaza hii.
Wewe nayo ulikaza, unataka asifungue.
Mimi simua.
Nani mwaka?
Tena ni natural titanium yenyewe official
Nacho yenyewe
15 kabisa.
15
Oh.
15 Pro Max malizia.
Pro Max 256 natural titanium.
Tena Marekani Sio wote uko nani unachana.
Jamani, sijazoea.
Chini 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 chini.
Na
China Hajazoea, nanuaga simu used Malo naye.
sijazoea ndugu yangu.
Kwa kununua simu za kutumika ni hatari. Mambo hayo. Hayo si ndio mambo Malolo, eh?
Anatoa ganda lake hilo.
Onyesha basi. Iwasha kabisa, yani sio mtu kuna ni sio umeuziwa sijui ni iPhone on Tecno.
Niache. Sio mpaka ichajiwe.
Amna. Hii sio Infinix wala sio Tecno.
Zungumzie iPhone.
Bwana, asante sana Apple Center. Mimi miaka yote hao ndo wanangu wananiuzia simu.
Jamani, karibuni sana, karibuni Apple Center, tuko Kariakoo, simu zetu ni original.
Ehe. Ehe. Yes. Safi kabisa.
Karibuni sana.
Imeisha, asante sana. Naitwa Viumani. Bana, kuna hao bwana wametetea viwalo, wanaitwa nani hao?
Watu makesha.
Wanaitwa Matesha One. Matesha One. Yaani tuna listi, yaani tuna listi leo. Leo ni hatari. Bwana, hao wanaitwa Matesha, wako Sinza, wanauza nguo. Na aliniambia na nguo zangu za mabonge yale. Unajua si mabonge bwana kupata size zetu wale mtihani. Sasa nakupa tu mfano wa mdude kama huu. Mdude kama huu wameniletea. Unaona mshati kama huu? Ushawahi kuvaa shati ya XXXXXXXXX ukapumzika ukaendelea XXXL na huu mdude. Safi, sijawahi kupata duka ambalo naweza kupata manguo yangu yanayonienea. Bana, hawa Matesha mmetisha wanangu, mmetisha. Nimepata viwalo hapa, nimepata mjinzi fulani. Kisha kuona msesha amepiga jinzi. Ni hatari. Najua naye rekodi video anapenda kuona hivi vitu vizuri, lakini sasa hamna namna. Ukitaka vitu vizuri wana side nenda Matesha. Unaona? Ala. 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 Wewe unajua mimi ni mtu wa kutupia vipensi. Bwana ni hatari. Mimi navaa kiuno 78.2. Ameniletea pensi ya 82. Ni hatari. Alafu sasa wakaamua kunimaliza kabisa na fine bwana falsafa kwa kujinyuzia nyuzia tu. Hii ni ya kwangu, hii ni ya Malolo. Alafu sasa nilizunguka Dar es Salaam nzima kutafuta vesti. Sijawahi kupata size yangu. Unaona hii? Hii navaa Jumapili nikienda kanisani. Ziko mbili, hamna ya kwako humo. Hiyo ukivaa Malolo na kama top. Hii ni vest ni size gani? Hii ni size kwanza ni 100% pamuk cotton pamuk. To pamuk imetoka Thailand. Wanaitwa Matesha, ikiingia sasa unataka Matesha. Oya.
Bwana, Uturuki.
Eh? Ni Uturuki. Ni Uturuki size gani sasa hii? Ah, ni Turuki, pamuk Turuki, imetoka Turuki. Kwa hiyo anasema Matesha, asanteni sana mmetisha. Hizi yani sikiza, hizi ni zawadi za anniversary. Hatujaanza zawadi za Valentine Day. Kwa wale wanaotupenda, zawadi, mlango uko wazi wa Valentine Day. Huko tumeufungua. Kwa hiyo bwana Matesha, ukiingia Instagram wa Matesha, andika Matesha moja. Wala tu mabonge wale.
Hapa
Hata wembamba. Hata mimi naongelea mabonge wenzangu, wembamba mimi wana mtindo gani? Six pack peleka mjini huko. Mimi tunaongelea kwa mabonge, yani tu kwenye matumbo yetu, watu kwenye matumbo ya taifa. Sawa. Andika Matesha moja. Basi unawapata Instagram.
Sinza.
Wako Sinza. Hatari.